Hongereni na poleni na majukumu ya weekend nzima. Niwakaribishe tena kwenye session ya discussion nyingine, tukiendelea na practical yetu ya NIT sample practical. Nadhani kuna mmoja wetu alishare, kwa tunaendelea nayo. So nadhani alishare mmoja wetu, kwa tunaendelea nayo. So kama nilivyokwisha kusema, today's discussions itakuwa kwenye sehemu hizi: set DHCP server as a, to set DHCP server for DHCP dynamic host DHCP. This is DHCP, not DHPC, DHCP, Dynamic Host Configuration Protocol server ambayo
Asa, engineer, Naona kama inakoroma, sijui ni kwangu tu, labda wengine wa confirm kama inasikia vizuri.
Naam. Ndugu wengine, tunasikizana vizuri?
Inakoroma ulivyo.
Nilivyokoa eh?
Tupo pamoja.
Namna. Hello? Okay. So what I was talking is tumepewa to define DHCP kwenye users hapa. All devices in the network are expected to obtain IP address dynamically from the dedicated, this is a very important situation, dedicated DHCP server located at the server room. By normally, when you are studying DHCP, you should have studied this way, how to configure. But because of matter of time, I think the other time hatukuangalia sana kuhusiana na DHCP relay agent. Na natoa concept kidogo isikuchoshe. Nikishaitoa tu tunaenda kwenye configuration. Sasa ili tuwe pamoja kwanza, tuwe na uelewa wa pamoja, si ndio? Si ni sawa? Hello?
Sawa.
Okay, kinachotokea ni kwamba unakuwa una server hapo, una router. We know kwamba kwenye router tumezoea kuifanya kama DHCP server, si ndio?
Yeah.
Au unaweza ukawa una switch pia hapa. Ukawa una switch hapa. Ambao pia na yenyewe unaweza ukaifanya DHCP server. Lakini kwenye organization nyingi mara nyingi hawatumii switch au layer 3 switch au nani au router kama DHCP server. Unakuta kuna Windows Server hapa. Windows Server nyingi Tanzania tunatumia Windows Server kwa sababu ni user compatibility. Linux watu wanakimbia, uongo mbaya. Alafu hapo pana Linux. Sawa? Hii Linux server inaweza ikaconfigure kama DHCP server. Huku kwenye Windows Server kunaweza kukaenable DHCP server. Kwa hiyo lile block linadefiniwa huku. Sasa Packet Tracer ukiitumia kile kiserver kile kina uwezo wa kufanya hiyo service. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna connection nyingine hapa tofauti. Sawa? Kuna connection hapa nyingine tofauti ya switch nyingine tofauti, ndio ukatakiwa ku configure server huku. Unanisikia? Tumeelewana eh? Mpaka hapo. Maelezo ya mafupi.
Ndio.
Ehe. Sasa changamoto inakujaje? Changamoto inakujaje? Hizi hapa hazitakiwi sasa kuwa server sasa. Changamoto kubwa inakujaje?
Tunafanyeje sasa ili wale host waweze kufikia wapate zile message? Kwa sababu kinachokuja host yeye akiwa hapa mwisho, host yeye akiwa hapa, let's say these are hosts, watatuma request kwa gateway yao. Gateway itakuwa hii hapa. Let's say this sample. Hii gateway itakuwa hii hapa. Kwa hiyo wanatuma request hapa. Sasa kama huja configure DHCP server huku, by default haiwezi kuprovide DHCP huku. Kwa hiyo utakuwa na failure kwenye DORA. Kumbuka DHCP inatoa message in term of DORA. Mwenye mic naomba tusaidie kumute. DORA hii hapa ni discover, hii hapa ni offer, hii hapa ni request, hii hapa ni nini? Ni offer, ni acknowledge, DORA acknowledge. Hizi message unatakiwa kuzijua as long as kwamba let's say unataka kutake CCNA level. You must know this message. Sawa? Haya. Sasa hii discover inakuwa ni broadcast. Hii offer inakuwa ni unicast. Hii request inakuwa ni broadcast. Na huyu mwingine ni unicast acknowledge. Sasa basi tusichorechore sana huku. Nadhani uelewa umeshaupata wa DORA. No need for this discussion. Have a time to pass through it. Nataka tu muelewe sasa inavyokuja. Kwa sasa huyu server, kwa vile tumeweka server sasa tumeziweka IP zetu huku. Maana huku kwenye server unafanyeje? Unaweka hii range. Tunajua default ni hii, si ndio? Kwa huku kwenye server nako unaweka ile range ya kwao. Kwa network itakuwa ni 192.168.1.0 hiyo /24. Alafu gateway itakuwa ni 192.168.1.1. Utaspecify pia DNS na domain kama unazo. Kama DNS labda tuseme ni hiyo hiyo router. Let's say mfano hivyo. Sasa uwe na uhakika ukifanya hivyo, sawa? Uwe na uhakika ukifanya hivyo huyu atakosa, huyu PC1 huku na PC2 wakisema wa request IP zikitoka zikifika hapa zinafeli. Sasa ili zisifeli, tunachokifanya sasa ndio tunatumia command inaitwa IP helper address. Hii address IP helper address, hii IP helper address command ndio ina configure relay DHCP server. Yaani ukishaijua command moja tumemaliza. Cha muhimu utaset tu server yako kwa hizo DHCP unazotakiwa, na ndio ambacho tunaenda kukifanya kwa sasa. Alafu utatakiwa kuconfigure hii command kwenye nini? Kwenye interface ya hapa. Sasa unaiconfigure vipi? Unachotakiwa kukifanya sasa, nafanya hivi, naomba tuangalie hapa chini kidogo hapa. Unachotakiwa unapoandika na black pen, unachotakiwa kukifanya, hii interface assume ni hii hapa gigabyte 0/0. Hii inaenda kwa user hapa. Unachotakiwa kukifanya sasa, unaingia interface gigabyte 0/0, utaandika no, utaandika zile IP zake, IP add 192.168.1.1 no shutdown. Utamaliza, utainua interface kama haijainuka. Sawa? Alafu minimize hapa kidogo uone kitu. Nataka nitafute server. Huyu server assume sasa IP ya server huku, assume sasa IP ya server, kwa sababu si block lingine hili si block lingine kabisa. Assume kwamba IP yake huyu ni ngapi? IP yake huyu ni 192.168.2.3 mfano. Wewe utakachokifanya kwenye ile command ya ukiwa papa kwenye interface, utakachokifanya sio utaandika hivi IP helper address. Utaangalia kama ni ina dash au nini. Utaandika ile address ya destination 292.168.2.3 ile ya server. Kwa hiyo sasa huyu router kwa sababu ana connection ya hapa, anajua IP ilipo, Yeye akipokea hizi request za DORA anaziforward huku. Hiyo command ndio inasaidia. Sasa hiyo IP helper address haitumiki tu kwa DHCP. Inatumika kwenye NetBIOS, inatumika kwenye mambo mengi, unaweza ukajaribu kuitafuta. Hata level ya CCNP, CCNE huko kuna mahali ambapo unaweza ukakuta wanaelezea hizo command kama zitahitajika. Kuna service nyingi tu unasema IP helper, DNS server, nini, kama yani chochote kile ambacho unataka kiwe remote. Tutaona kama Packet Tracer inatupa optional za nyingi, lakini hata ikikataa, na ninatamani tukimaliza mapema nitaonyesha tu sample kwenye je, kule kwenye kuna option ngapi nikitumia EVE-NG ili muweze kuona au PNetLab. So this is how DHCP relay agent work. Any question? Sababu hapo ndo imeisha hivyo. Swali. Any question?
Hivi, engineer, engineer.
Naam. Naam, nakusikia kaka.
Okay, kwenye ile network, let's say una hiyo server, Windows server, una router, let's say una firewall.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa experience yako ni sehemu gani nzuri kuconfigure DHCP?
Ndio. Una?
Yaani nasema yani ukiwa una Windows server, yaani una server, una router, una firewall. Sehemu gani configure DHCP?
Kwa network planning, let's say tuzungumzie kwa in term of network. Mimi ningeshauri watu wawe wanaweka kwenye DHCP server, sio router au firewall. Yaani unaongezea, sio mbaya kama ni small network, lakini not, yani kwa nini au switch I mean, sio muhimu sana kuweka pale, zinaongeza tu process za nini, i forward to traffic basi, hamna shida hata ukiweka kwenye switch. Lakini tunapokuwa na server pembeni tunakuwa very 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 what, naweza nikasema tunakuwa tuna nature nzuri ya designing. You have a specific server for a specific purpose. Hamna haja ya kulichosha li switch. Umeelewa eh? Ita forward tu hizo DORA message imalizane na DHCP huko. Mimi kwa mimi ningeshauri, lakini sehemu nzuri kiukweli inategemeana na organization strategic na planning zao na policy zao. Kwa hiyo everything, kila kitu ni kizuri kulingana na sehemu husika. Ila kwa mimi ningepewa nafasi ya kwamba okay, hebu tu designie. Yani kwa mimi naomba tena nirudie, ni mimi, lakini kila kitu ni kizuri kulingana na organization. Kila kitu wanapochagua organization, hiyo ndo the best way kulingana na factor, kwa sababu there are a lot of engineer kule na wameplan, sio kwamba walikurupuka. Ila for mimi sasa ningepewa nafasi ya kusuggest, ningesema we need to have a DHCP server. I don't want traffic to come to switch or router. Why should it? Ihangaike na access list, ihangaike na DHCP, let it forward. So you can hivyo tu. Umeelewa kaka? Hello? Hello?
Okay, nimekuelewa.
Okay.
Nimekuelewa.
Okay. Sasa kama hamna swali basi nifungue packet tracer yetu tuone tunavyo configure. Tunavyotakiwa kuconfigure, nifungue pia na Excel ili tuelewane vizuri. Nadhani tulifanya zile plan. Kumbuka sisi tunafanya kazi kwenye layer 3 switch. Si ndio? Na ile layer 3 switch tuliconfigure hizi hapa ndo zitakuwa gateway. Sawa eh? Si ndio? Sasa lakini tuna switch mbili. Hii tutafanya as the discussion way kwamba tutaconfigure switch zote relay agent ni nani. Sawa? Kwa sababu DHCP unavyotuma request inapokelewa na server nyingi, lakini yule atakayejibu mapema ndo mambo yanaamka. Kwa sababu kwa nini nimeconfigure kwenye switch zote, tutaconfigure switch zote mbili kwa sababu kumbuka huyu hapa ni backup ya huyu. Yaani huyu number 2 ni backup wa number 1. Kwa hiyo kama kitu kiko number 1 must be also in number 2. Ili hii ikifeli hii amke. Sisi tumeelewana? Hello?
So unakumbuka ile concept ya redundancy?
Ndio.
Kumbuka tuliambiwa tuweke redundancy network. Kwa hiyo sasa ukisema labda uweke upande mmoja, niweke labda switch hii tu. Hii switch ikianguka, any new employee akija ku request IP atafeli. Hakuna kitu ambacho kinampa IP. Umeona eh? Kwa hiyo tuta configure, ikiamka well and good, isipoamka tuta search for knowledge tujue nini shida. Hii packet sasa hii tabia ya kuwaka masaa mawili. Haya. Hapo iko active. Hii router hapa haifanyi kazi, ni visual gateway. No need to concentrate, ni visual gateway. Sizungumzie leo iliyopita, ni kuhusiana na ile HRB tulioifanya juzi. Kama umepita ile video unaweza ukaona. So this does not have any connection, ina move. Ila tumeweka hapa tu ku classify kitu, kuelezea kitu. So kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukifanya ni kwenda kwenye server. Kumbuka tuliambiwa kwenye server device in the server room are allocated IP static, si ndio? Tunaweza tukasema hivi, oh, na vitu vinaonekana huku, nilikuwa na rekodi video leo moja. Nitoe kwanza. Huku kwenye server tunatakiwa tukuangalia na belong to VLAN gani. Hii 128 3.128 iko kwenye VLAN gani? Iko kwenye VLAN 100. So VLAN 100 gateway yake ndio tunatakiwa kuweka kwenye ile server. Kwa ile server tunafanya manual. Hii hapo ukiangalia ina IP chache sana. So kama huyu wa kwanza ni gateway, ya pili ni switch 1, ya tatu ni switch 2. Hii ya nne tunaweza tukasema ni dot 32 ikawa ni nani kwa ajili ya server. So nitaicopy gateway ili kuepusha ghasia. Nitaenda huku kwenye hii server hapa kuifanya kwanza server iwe active. Nitakuja hapa kwenye sasa, kuna way mbili, unaweza kuja kwenye config setting au ukaenda kwenye interface hapo ukaseti pia, utaseti tu sawa, ambako utaweka static IP yako unaweza ukaipaste, lakini kumbuka kubadilisha, weka 32 kwa sababu ndio inayofuata. Alafu mask yake kumbuka kuweka ile ngapi, 255.240 40, si ndivyo eh? Tuliweka masking hapa. Ukishindwa kumbuka kutembea nayo, njoo hapa, tuliweka mask hapa. Kwa hiyo ukishindwa tembea na hii uamke. So tutaweka dot 40 hapa, tutaweka itakuwa okay. Kwa hiyo nikija kwenye desktop hapa nika checklist kwa kuandika IP config, utaona tayari, lakini haina gateway. You must specify the gateway. Without the gateway we will not work. So tutarudi hapa kwenye IP, tutaweka nini? Gateway. Sasa kwenye DNS kama kuna DNS server una specify hapa, but here we do not have any DNS server for now. Though tunaweza tukaspecify kwa sababu hatujaambiwa, tuiache kama ilivyo, tusijichoshe hapa sasa hivi. Ila another time unaweza ukaspecify kama hii ndo DNS server, lakini utafanya configuration za DNS server. Ila for now let it be. Si nikawachosha kama juzi hapa. Kwa hapa tutasema IP config /all. Unaweza ukaona sasa usiweke /all kwanza. Unaweza ukaona sasa tumepata nini? Gateway zetu, IP. Ila nikijaribu kuping yule gateway sitafika, na nitakwambieni kwa nini sitafika, kwa sababu tayari bado sijaiconfigure hii port kama access port ya VLAN gani, hii port number 3. Nikija hapa hivi nikaingia kwenye command interface afu nikasema, oh, tuliandika password gani? Ah, net group 1, net group 1 enable. Oho, ikifanya hivyo nilisema unafanya control shift 6 inatoa ina terminate. Enable net group 1, net group 1 config terminal. Naomba nibadilishe vitu vifuatavyo. Cha kwanza nabadilisha hii switch jina, nitasema hostname ICT server room ya kwanza. Alafu cha pili nataka nizuie hii messages zinazokuja huku. Kudisable unazuia originated traffic za domain. Kwa hiyo utasema no IP domain lookup. Nadhani command mnakumbuka tulifanya mwanzoni. Una write hapo tayari. Kumbuka tuliambiwa tufanye basic configuration, lakini kwa sasa kwa sababu tumeshafanya zile nyingine, hizi hapa nitaacha kama zilivyo. We need to nitashare document, utamalizia hizi basic configuration za host name, username, I mean host name nimeshafanya, no IP lookup nimeshafanya. Utafanya kuweka banner mode pamoja na enable password na console password. So nitasema do show VLAN brief. Utaona kwamba sina VLAN yoyote. VLAN zimetengenezwa ndio, lakini interfaces hazijabe assigned. Kumbuka interface zote isipokuwa zile za trunk zinakuwa nini? Zinatakiwa kuwa nini? Access kwenye VLAN 100. Ni 100? 100 server room. Ukitaka kujua unaweza ukafanya hivi, do show interface trunk kwanza, ujue ipi ni trunk. Kwa trunk ni fast ethernet wa kwanza na ya pili. Kwa kuanzia ya tatu hadi ya mwisho unatakiwa kuiconfigure kama nini? Kama trunking. Angalizo, wakati una configure kama trunking, hakikisha zile ambazo ziko unused, yani hazitumiki, uzi shut down. Hilo ni angalizo tu. Kwa hiyo sasa hapa hakikuandikwa, lakini tulitakiwa pia kuweka nini? Hii hapa ya mwisho, assign port to access port. Kwa hiyo tutaanza na nini? Server 1. Kwa nini tunaanza? Kwa sababu ili kuweza kuendelea kutest DHCP na kumalizia na DHCP, we must assign all port to access. Which access VLAN do they belong to? Bila hivyo huwezi ukapata DHCP. Na ndio maana nimetest reachability hapa, sijaweza kufanyaje? Kuamka. Umeona eh? Ukitaka kujua unaweza ukadebug. Ukidebug IP unaona kabisa why imefail. Why imefail. Ukidebug unajua, lakini sasa hivi nisiweke mambo ya debug. Leo naomba nijitahidi kutokutumia new concept nyingi kuwachanganya. Japokuwa naamini kuna wengine naamini siwachanganyi, lakini sitaki kutumia concept nyingi, tutumie muda mrefu. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa sasa ni kuingia tu kwenye switch hapa, useme hivi, kwa sababu ni zote tutasema interface isipokuwa zile gigabyte, interface range first 0/1 slash 3. Sasa usije ukaweka 1 up to 24. Utasema switch port mode access, switch port access VLAN 24, VLAN 100. Utasema do write. Kama ningekuwa nimeweka continuous ping huku, nikiping sasa hivi zinaamka, unless kwa kuna madude dude mengine. Why it takes so long? Achukua muda sana hii packet tracer na yenyewe. Ah, ilikuwa hata haijakamilika hapa. Hiyo ndio shida ya packet tracer sasa. Na zimefeli zote eti. Umeona sasa hivi imekubali. Packet tracer ina delay time ya kufanya interface iwe active kwa sababu ya spanning tree. Normally wakati una configure access port, it is better ukaiput port kwenye port first. Hasa ni spanning tree. Naomba tutakuja kuzungumza concept, lakini ukiput kwenye port first ile blinking hautaiona. Yani usimuona hapa ile delay, afu baadaye ikaja ikakubali nilipojaribu tena, hautaiona. Yani itakuwa ni instantly inaondoa port za end port kwenye edge port hizi kwenye end users zinakuwa in spanning tree port first. Kwenye organization you must do that. Bila hivyo unaweza ukachomeka hapo ukashangaa na fail kupata DHCP, kumbe port bado ina learning, sababu kuna stage ya ku listening, ku learning, ku be kwenye forward state, mambo mengi. Kwa hiyo kwenye end port mara nyingi kwenye spanning tree tunaziconfigure kuwa na mode ya kuto participate kwenye spanning tree stages. Kwa hiyo inaenda direct, mtu akiplug tu inaamka, akiplug tu inaamka. Sasa hiyo ninaiongelea tu hivi, tuiache kama ilivyo kwa sasa. There are a lot of way to go. Kwa sasa hivi tumeshafika. Kwa hiyo sasa hivi DHCP hii inafanya kazi. So what we need to do in DHCP before continues with other services. Tunatakiwa kuja kwenye service hapa DHCP. Sio tumeambiwa turuhusu DHCP.
Unatakiwa kuconfigure DHCP ya subnet zote hizi na default gateway zao. Sasa kumbuka default gateway za wote ni nini? Ni hizi za HRB. Don't forget. Don't forget. Ni hizi hapa. Kwa sababu tulisema hizi hapa ni kama kwenye switch tu, lakini kwa ajili ya host standby kwamba huyu namba 2 awe backup ya huyu, inabidi tutumie hizi visual. Sasa tunafanyeje? Hii hapa department ya sales and marketing. Kwa unaweza ikawa ni pool yake hii. Utakuja hapa kama ilivyo hivyo, utaandika name, ila hatuachi space huku. Unaweza ukafanya hivi. Nimeenda kwenye service baada ya config, nikaenda kwenye service hapa kabla desktop kwenye service kachagua DHCP. Kama alikuwa anakuambia DNS ungeenda kwenye DNS. Kama ni TFTP tutaenda kwenye TFTP. Mungu akitupa nafasi tutaangalia hivi vyote. Isipokuwa radius nadhani haita support na hizi huko. Vinavyo support hapo tutaviangalia. Sawa eh? So utaiturn on hapa. Umeona hapa inahitaji uturn on service eh? Haya, utakuja huku utaipa ile IP yake. First IP ni hii, network iko wapi ile? Ya tuzurure, network ni hii hapa. Kwa nitachukua hii network yetu nitaipaste hapo, nitaandika subnet mask yake. Hapa alisemaje? Default gateway, si ndio? Gateway ni 129. Haya. Alafu DNS server hakuna. Starting IP ndo hizi hapa. Anasema starting IP address ianzie wapi? Starting IP address kwetu ni 192.16.1 dot ngapi? Sasa basi unakuja kuangalia starting IP hapa amesema ifike ngapi, lakini you must be very careful. Kwa nini tunakwambia uwe careful? Kuna ambazo tumeziassign huku tayari 1 2 tumeshaweka kwenye, tukaambiwa to exclude the first 10. Kwa hiyo unatakiwa kujua hapa kwenye moja nikijumlisha 10 maana yake natakiwa kuanza dot 11 hapa. Kwa hiyo ile ni ile exclude, alafu hapa itakuwa ni 128 kwenye subnet. Kwa hiyo unaona kwamba tumeset ya kwanza ni gateway, hapa tumeipa jina, hapa tume turn on service mwanzoni hapa. Alafu huku chini DNS server hamna, toba mairadi. Kwenye DNS server hakuna. So hatuitumii. Starting IP ni 172.61.11. Subnet mask ni hii hii 128. Unaangalia hapa subnet mask yako vizuri bila ku mess up. Umeona eh? Hii hapa ni subnet yake hii hapa. So tukisema something is off here. Nikisema save hapa katikati au add itakuja hapa chini. 1 minute. 1 minute. Unaona kuna radio kwenye. Okay. Okay. So what next ni kubonyeza add. Ukibonyeza add inakuja hapa chini. Kwa hiyo unakuwa umemaliza kuset DHCP ya huyo. Sasa basi ukiangalia hapa tumeshaona maximum user watakuwa wangapi hawa hapo eh. Tumeexclude wale 10 by the way. DNS server hamna, kwa hatuja set. Ila kama utahitaji DNS server ukiklik hapa itakuleta huku juu, kwa hiyo unaweza ukaedit alafu ukasave. Sasa so baada ya hapo tunaenda kusave hizi nyingine sasa. Kutengeneza hizi nyingine. So naomba nitaenda speed kidogo. So nimeshaonyesha njia. Acha tu set faster. Si ni sawa eh? Oh oh. Mbona kama tulikosea ile ya chini kuweka gateway? Itakiwa hiyo dot moja. Wewe nimalize hii afu tutarudi. Itakiwa hiyo dot moja. This is wrong the gateway.
That is wrong gateway. Tutapata chochote. Hatutapata chochote. That is wrong gateway. That is wrong gateway. Naomba tu edit hii. Hapa itakiwa iwe moja, sio ile iliyokuwepo. Afu sasa ukiedit una save. Una save, sio tena kuadd, una save. Ukiedit tu una save. Una save, okay. Baada ya hapo tuna finance and nini? Kuna finance na mwenzake hapa. Na finance na mwenzake, gateway yao tutaiweka pale dot one, kwa hiyo itakuwa ni 2. Sasa tutakuwa ku exclude 10 eh? Kwa kama inaanzia dot one, actually itaenda mpaka dot 11, kwa hiyo itaanza 11. Tuta save, tuta add. Sasa ya human resource pia tulisahau ku add itaanzia ngapi eh? IP address start hii hapa haiwezi, hapa inaanza chukua 129 jumlisha 10 inakuwa 139. Kwa hiyo itaanza almost 138, 130, 140. Inatakiwa kuanza hapo eh? Tuone. Sio 140. Itakiwa kuanza 139. Kwa exclude 10, I mean. Save. How come? 29 mpaka ikianza 39 inakuwa 16 bado. 39 10 si ndo zinaishia hapa. Anyway, tutajua baadaye. Huyu hapa pia tulikosea kuweka subnet mask. Hapa ilitakiwa kuwa na 120, 120. So ukikosea tu unabonyeza tu edit, add, edit. Unaibonyeza tu afu inakuja hapa juu una edit afu una save. Nimeshaanza kuniletea siasa hii packet tracer hii inahitaji muda mwingine ui forward. Tuende nayo hivyo hivyo. Anyway, tuendelee sisi kuset wala isitusumbue. Oh oh. Tusumbue hapa. Tusumbua sumbua muda huu. Tunaweza tukaitoa tu muda wowote. Default gateway ni hii hapa. DNS server hakuna. Dot two. Tatakiwa kuanza dot 11. Hapa ni 255.255. Sasa naendelea kusisitiza ni muhimu kupractice ili kuwa na speed. Enter a valid number.
Sasa ikikwambia hivyo, inawezekana ni ile pasting inasababisha. Kwa unaweza maana inatuletea siasa hapa. Hapa natakiwa kuanza 11, hapa ni 2, then tuna add pool name already exist. Kwa nachukua hii hapa. Baada ya kuweka hiyo, tunaenda kumalizia. No, tuna 2. Let's go speed kidogo. Tutakuwa na hapo hivi, nikiacha space itakataa, ngoja tuone. Alafu tunachukua hii ndio itakuwa gateway, itakuwa dot mbili, itakuwa kwanza itakuwa 139, hapa itakuwa ni 248. FTP speed gateway inatosha, then add. Hata ukiacha space inakubali, so tusihangaike, usiteseke, eh? Usiteseke, usiteseke, usiteseke. Okay, tunakuja kumalizia ICT department hapa, alafu gateway yao ni huyu. Sasa hapa itakuja kuwa 3, lakini hapa itakuwa 1, huku inabaki hivyo hivyo. So tayari tuna DHCP server kwa ajili ya nini? Ya users wote. DNS hatujaweka wala hii hapa ni wireless LAN controller. Kwa ile wireless controller ambayo tutakuja kuitengeneza baadaye, hapa tuta specify kitu. Sawa, kwa sababu sasa hivi hatuja specify, well and good, no problem. TFTP ni kama unataka ku create a folder for backup. Unaweza ukaambiwa utengeneze backup files, eh? Wewe una backup configurations in case router imezima, wewe una backup files ambazo unataka kuziinua. Sasa siku moja tukishasoma TFTP tutakuja kuiweka pia hapa. So for now no worry, no need to concentrate. Iko nini hivi? Iko nini hivi? Nagoma kuedit, eh? Kwanza ni 129. Gateway, starting address, subnet. Anyway, I don't know what does it planning. Hii hapa tuliweka starting address ni 1. No, itakuwa 11. Itakuwa 11. Yeah. Tukifeli itatuzingua, lakini tutaona ikifeli inakuwaje. There's something here and I don't know. Naweza mkono huku inasoma maximum user ni 16. Ah, tumesha assign mtu kwani? Hapana, hatuja assign. Ala assign ni huyu. Anyway, tutaona baadaye. So tumeshafanya configuration za DHCP. Kwa ile kuweka kama ni Linux server au ni nini, tumesha set hii server hapa. Ila hakuna request yote ambayo inaweza ikafanikiwa. Sasa ili tuelewane, sasa hivi tunaenda configure others users as access per their VLAN. Kwa kwenye kila switch tuta configure switch zote kuwa access wa VLAN husika ya VLAN yake.
Kwa hiyo nikija hapo kwa mfano kwenye finance itafuata ICT sasa. ICT ni VLAN gani? Unakuja tu kuangalia ICT ni VLAN 120, si ndio? Sio 120, VLAN 50, si ndio? VLAN 50. So natakiwa kuja kwenye ICT hapa na kuandika ile command yangu tena, net group 1 enable net group 1. Kwa nitasema configure terminal host name ICT switch, then nitasema interface range fast 0 slash vera slash 3. Kumbuka zote zilianzia kwenye 3 up to 24. Switch port mode access, switch port access VLAN 50. Do switch port access VLAN 50, switch access VLAN 50. Do write, umemaliza. Umeona? Ukishapata hivyo, tunakuja kwenye huyu mwingine, kwenye VLAN, kwenye HR and logistic. Ukija hapo kwenye HR and logistic, hii hapo unajua ni VLAN ngapi? 10, si ndio? Sio 10, VLAN 20. Kwa unakuja hapa kwenye hii switch yao, nasema net group 1 enable net group 1, then tasema configure terminal host name. Ni vizuri ukabadilisha host name HR LG switch hivyo tu. Then kasema interface range gigabit 0 slash first 0 slash 1, I mean slash 3 to 24. Hata ukiwa kwenye examination practical, let's say ukakuta interface ni nyingi, akakwambia assign all interface to VLAN 200 na all port should have a voice SP VLAN, ni kukumbushe tu, it is better you remember this command of range. Huwezi ukaingia interface moja ukaconfigure, ya pili ukaconfigure, ya tatu ukaconfigure, ase mtihani utakuacha kwenye time. So you better configure range command. So switch port mode access, switch port access VLAN 20. Kwenye VLAN tumeshapita sana. Do write. Remember to save before, so as usije ukazima router ikazimika moja kwa moja. Haya.
Engineer, sorry.
Ndio.
Nahisi labda kuna point nimemiss. Kwa naona kila switch tunaipa access kwa ile VLAN yake.
Ndio.
Sasa pointi ya kufanya VTP ya kila switch kuweza kuziona VLAN zote kwa ujumla ilikuwa ni ipi? Kwa sababu kwa mfano tukishow VLAN kwenye switch moja.
Switch usipokuwa na switch isipokuwa uko sahi kaka, umeuliza swali nzuri sana. Kwanza asante. Lakini nataka niongee hivi. Acha nikuonyesheni kitu. Show interface brief. Si ndio? Show interface, show VLAN brief. Nasikia kaka, umeuliza swali nzuri sana. Si unashangaa kwa nini hizi nyingine zipo, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Nikiitoa hii VLAN, nikiitoa kwa mfano hii finance account hapa, let's say nikaitoa kwenye hii switch. Kumbuka kuna wakati itafika kutakuwa labda kwenye organization, let's say, tutumie scenario. Kwa hiyo unaweza ukawa na department hautaki VLAN ziwasiliane, lakini unaweza ukawa na common share ya organization nzima. Yaani kuacha share za department kwamba kuna file share za department. Actually kwenye organization watu hawatumii sana. Natumia concept ili tuelewane. Lakini ita define maana ya kudefine VLAN kwenye other switch. Sawa? Eh? Kweli hakuna user anayeenda kule. Lakini tunafahamu kwamba kama switch haitambui hiyo VLAN, ni ngumu sana kutransmit, kupitisha trafiki zake. Tutajaribu. Lakini tunaidefine hapa ili iwe switch iwe awareness na hii VLAN. Umeona? Iwe awareness na hii VLAN.
VLAN isipokuwa created on the switch, it is very difficult. Pale ambako utakuta sasa kuna user huku anataka kumfikia labda VLAN 50, switch ya 50 anataka kumfikia huyu. Unaelewa kaka eh?
Ndio.
Hello? Ehe, hiyo ya kwanza. Ya pili, hii scenario unaweza ukawa kwamba okay, kwa nini tumeruhusu kote? Unaweza ukawa umeamua hii design mimi nimefanya tu kulingana na tulivyoamua, lakini hii switch moja ingeweza ikabeba hizi department mbili. So umeona kwenye kila floor eh, tulikuwa kwenye floor hizi floor mbili ziko kwenye nani moja, hizi mbili ziko kwenye nani moja, kwenye rack moja, yani kwenye hizi mbili ziko kwenye floor moja, hizi mbili ziko kwenye floor moja, na hizi mbili ziko kwenye floor moja. Ungeweza ukatenga. Sasa kwa nini tuliamua kutumia poti zote? Kumbuka user huku ni wengi, si ndio? Hata pale idadi ya switch haitoshi yenyewe. Lakini tulitumia tu kwa sababu ya user kuwa wengi. Ila ungeweza ukasema port namba 3 mpaka labda namba 15 zitabeba human resource. Alafu port namba 16 hadi namba 24 zitabeba finance and account. Hii hapa ukishakuwa na hivi, hii switch hapa haihitajiki kwenye hii rack. Ukishakuwa na switch moja ukaamua kuzicombine hivyo, hii switch hapa haihitajiki. Umeona hii switch tumeongeza hapa eh? Hatujailabel hata. Haihitajiki hapa. Kaka umenielewa pia eh? Kwa hiyo kwenye scenario ya pili kama utataka kutumia moja, well and good kudefine kote zote, lakini pia kwa ajili ya VLAN kucommunicate it is good. Kwa sababu utasema switch port allow VLAN 100 kwenye trunk port, lakini ile VLAN 100 haitambuliki ndugu yangu. Let's say kwa mtu anatuma traffic kutoka huku, kutoka kwenye PC namba 3 kwenda kwenye PC namba 6, itaenda kweli kwenye gateway vizuri, ila gateway akiforward hatambui, yani switch inashindwa kutambua VLAN ni kitu gani, haina information kuhusu kwamba kuna VLAN. Umeona eh? Hizo scenario mbili tofauti. So but it is good to nani kwamba je, hivi ukiziacha zina effect? Kama hazina, well and good. FN taka tu FN department finance ndio ilikuwa dot mbili. So baada ya hapo nadhani kaka tuko sawa,
Ndio.
lakini tutatafuta more knowledge as far I understand is this, unless kuna tofauti. It is good we can share so as everyone can be aware. Alafu nasema hapa tuseme ni japokuwa hata usipo define actually zitaenda. I remember some concept here ya transparent. Transparent unakuta switch umeizuia isibebe hizi traffic ya VLAN, isione traffic za VLAN fulani, ila ita forward tu. Kwa hiyo haijadefiniwa, lakini unakuta ina forward kwenda mbele. So that concept should be clear, we will see after tutakuja na good concept. Kama kuna mtu na maelezo mazuri anaweza akayatoa kwa sasa, lakini as far as I understand, I think I need to check for more details so I can come with good answer. Naomba hilo swali niliweke pending kidogo. Nimekumbuka concept ya transparent kwenye VTP. Transparent mode ni kwamba switch inaweza ikawa middle, yani inaweza ikawa katikati yao au katikati ya huyu na huyu, hapa katikati hapa. Ukifanya transparent, zile traffic ambazo haihusu, kwa mfano VLAN fulani haioni na haitaka ione, itakachokifanya ita forward tu kwa huyu. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza huyu hapa hana hizo VLAN, lakini huyu huku mwisho anayo. So I think even kuziondoa hazina changamoto, ila I will do research tomorrow, then I will come up with answers usiku, na wengine wote tufuatilie. Sawa kaka eh? Muuliza swali nzuri sana, naomba tuliweke pending. Okay. So hapa nitabadilisha host name finance, Alafu nitasema interface range 24, switch port mode access, switch port access VLAN. Hii finance ilikuwa inatumia VLAN gani? VLAN 30. 30, then do write. Naamini kwenye VLAN sasa hivi watu tuko vizuri. Kwa hiyo kesho kutwa kwenye walioko kwenye interview watakuwa na gusa achia kwenda kwao. Haya jamani, mimi sileta ushabiki. Tuishie hapo kwanza. Haya. Tutakuja tumalizie, sio tumalizie, tufanye huyu administrative, ambako administrative pia na yeye mwenyewe hatukuwa tumemwandika. Kwa hiyo alitakiwa kuwa hapa actually. Admin, nimeandika administrative kwa sababu unaweza ukashangaa uka confuse na admin ambayo ni ICT. Japokuwa kule kuna ICT, ngoja tufanye hivi. Admin public PR. PR si ndo public relation. Si ndo public relation tulipewa. Ambako wana block la doti. Hii doti moja vipi? Mbona kama tumeswitch mambo hapa? Oho, tumeswitch mambo ndugu zangu. Tumeswitch mambo. Tumeswitch mambo. Aya. Tumeswitch mambo. Tumeswitch mambo. Tumeswitch afu hata sio kidogo. Okay. No way. We have to recover. Sasa hii ya kwanza ndio ilikuwa sell and nini ilikuwa mwisho kabisa huku. Ambapo turekebishe. Tumesha switch mambo aseda. Ngoja tufanye hapo. Ikishatoka sell human resource. So hii sell hapa naingia hapa nasema net group 1 enable net group 1 config terminal host name sell market depart do write interface range fast 0/1/3 to 24 switch port mode access switch port access VLAN sell hapa department yake sell hapa VLAN yake ni 10, so switch port access VLAN 10, do write exit write. Haya, nakuja hapa kwenye admin. Sasa sijui kama tumesha assign huku, nita checklist kwanza. Kwa utasema net group 1 config terminal enable, I mean net group 1 show VLAN brief, hatuja assign. So tutasema config terminal host name admin PR then IP add, tutaweka ile IP add ya PR, so IP add interface range. Interface range kwenye admin and PR ni admin and PR kweli? Human resources, bado nimechanganya mambo. Human resources ndio alitakiwa kushuka hapa chini. Kwa na mkopi hapa ili kuweza kuedit inabidi huku kwanza ubadilishe hivi. Kwa hiyo ilitakiwa kuwa hapa. Ukishacheka hivyo lazima ubadilishe pia host name. Host name una paste hapo, huwezi ukaacha space. Do write then interface range to 24, switch port mode access VLAN 20, switch port mode access, switch port access VLAN 20, do write. Tayari. Haya, tunakuja kwenye nini?
Tunakuja kwenye finance hapa. Anayefuata ni finance kweli? Finance. Kwa hiyo kwenye finance iko sawa. Huyu finance ana shida. Ila isipokuwa itakiwa kufuata nini? Itakiwa kufuata public and admin. Kwa public and admin alikuwa hapa chini. Hii hapa ndo admin PR. So finance unaweza uka checklist kama yuko sahihi, lakini yuko sahihi kwa sababu finance hajaguswa. So tulio mess up ni hapa. So takuja hapa nitasema net group 1, net group 1, net group 1, enable net group 1, net group oho, net group 1, net group 1. Configure terminal, host name admin underscore pr, do write. Then tutasema interface range fast 0/3 to 24. Sasa ukishakosea, kwa mfano kusema do show VLAN brief, utaona umeweza assign kwenye VLAN 20, lakini haitakiwi hapo, itakiwa kuwa kwenye finance. Kwa finance admin hapa ni 40. Kwa utasema to switch port mode access VLAN 20. Switch port access, umeshaweka access mode sasa ile. Kwa hiyo ni switch port access VLAN. Ukishaweka tu 40 una overwrite ile ya kwanza. Yaani ukishaweka tu hivyo una overwrite ile ya kwanza. Kwa hiyo ikuondolee mashaka ukikosea kwa assign, no need ya kwanza tena sijui kusema switch port mode access, a huwa na configure ile sahihi ina overwrite. Any question kwenye VLAN assignment? Hapa tumesha nani? Tumeshazimaliza. Any question? Tuko sawa wote?
Ndio.
Okay. Haya basi. Tunaenda ku request IP zitafeli kwa sababu hatuja configure IP DSP helper. Na tukimaliza hiyo tumeshafanya hivi vitu viwili. Hichi hapa na hichi. Kwa hiyo tukimaliza hiyo vumilieni, tunafanya DSP nani routing, nadhani tumeshafanya OSPF sana. Tutafanya routing ya static dynamic between the distribution switch na router, lakini static kwenye ICE internet service provider. Tukimaliza hapo tumekamilisha kulingana na practical yao. Inabaki sehemu ya wireless LAN ambayo tutafanya kesho. Na tutakuwa tumekamilisha kabisa. Hizi huku wireless LAN controller hizi huku. Na kesho ujiandae kuingiza concept mpya, ile ni mpya kabisa. Tutaenda taratibu. Tutakuwa tunafanya configuration steps za kufuata. So prepare yourself. Okay? Hapa sasa nitakuja ku request. Nitapata pipa hizo za kutosha. Unless kama nimeconfigure DSP bila mimi kujua. Lakini tutapata pipa za kutosha. Bado hajataka kutoa eh? Okay, sasa tufanye hivi. Si ndio hii? Naona bado haijataka ku request. IP config renew. Itafeli. Itarenew hapo, itafeli, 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 haitakuwa inapata IP. Natamani ifanye reaction ya haraka ili tuweze kupata pipa, mambo yaendelee. Kwa nini na test kwanza ili uone reaction before and after. Umeona eh? DSP fail, DSP fail. Si umeona eh? IP config. Imeshatupa pipa. Nilikuwa nataka hii address. Hii ni automatic address assignment. Hii hapa device yoyote ikifeli kupata DHCP yenyewe inajifanyia assignment yenyewe. Tumeelewana eh? Hiyo note, kwa sababu unaweza ukawa kwenye organization ukakutana na pipa. Cha kwanza ujue DSP yako inafanya kazi. DSP ikijaa pia, yani ikawa full, Inatoa APIPA. Ndio maana tunaweka DHCP snooping kuzuia ile attack. Mtu anaweza akapiga hapo DHCP yote ikawa exhausted, alafu ukashangaa hawezi tena kupata DHCP. Kwa hiyo user wa ukweli wanapata APIPA. APIPA ni automatic address assignment. Hapa amesema auto configuration IP address. Tumeelewana hapo kwenye concept ya APIPA, eh? Guys, are we together?
Ndio.
Asante kaka. So for now I will configure DHCP helper address. Kumbuka DHCP helper address ni ya huyu jamaa hapa. Iko wapi ile IP? Hii hapa. Hii hapa. Tukisha iconfigure tu washikaji watapata IP vizuri sana. Sasa tu test kwanza reachability. Huyu anamfikia gateway wake, usikute tuna test reachability. Kumbe hata yeye mwingine yeye mwenyewe afiki, anafika. Tulisha test. Kwa hiyo well and good. Kumbuka ile gateway ni ile ya host standby. Sasa nakuja hapa kwenye main kwanza. Umeona zile standby? Unaweza ukastop ya message, lakini ni zile standby zilikuwa zinatengenezwa tu. Ukasema net group 1, net group 1, enable net group 1, show standby. Show standby itakwambia standby ni nani, active ni nani kwenye kila VLAN. Ukiweka hapa hapo inakwambia brief. Unaweza ukaona sasa standby kwenye VLAN gani ni upi, active ni upi. Nadhani tuliona juzi, ambao hujapitia msipate shida, tulisema apart from configure this way we will have a video to show how we can do all this. Yeah, HRB ni a good concept kwa ajili ya redundancy kwenye gateway, hata user hawapotezi connectivity. So hapa tutasema configure terminal. Sasa kwa sababu ziko VLAN 1 up to 50 wote wanatumia ile ile, yani IP helper ni moja, sawa eh? Na remember hapa kuna moja ni active, moja standby. Kwa hiyo kuna mmoja tukienda ule upande wa pili ndo atakuwa kama anatuma request, mwingine ndo atakuwa anatuma request huko, anajibu yani zile request. Hii VLAN 10 100 haitakiwi kuwa kwenye nini? Kwenye DHCP. So hapa tutasema tu interface range VLAN 100, VLAN 10, koma VLAN 20, koma VLAN 30, sijui itakubali packet tracer, VLAN 40, koma VLAN 50. Ikikubali tumeamka. Nilijua tu tutakuwa na figisu hapa. Interface range, ngoja tufanye hivi. Ah, haitaki bana. Kama shida ya nani, mambo ni mengi kweli. Yaani interface range haitaki. VLAN si ndio hii hapa au? Ah, nikishaweka range VLAN sasa nikisema 10 to 50 sitanipa zote kweli? Wewe tuone. Ah, hii command huku ipo lakini haifanyi kitu bana. Acha tu tuende moja moja VLAN 10 interface kwa utaandika hivi interface VLAN 10. Kwani tunaandika interface VLAN 10? Kumbuka tuko kwenye layer 3 na tuliko kufanya configuration za gateway. Kwa hiyo utasema tu IP helper address. Utaandika ile address ya destination. Imeenda hiyo. Utasema VLAN. Kumbuka hii ulikuwa unatakiwa kufanya kabisa kwenye practical kwa sababu alisema kabisa uweke kwenye dedicated server. Uwezi ukaweka kwenye dedicated server usio na IP helper address. Aisa uamki. Utakuja kuangalia kwa ile packet tracer na limit nyingi. Utakuja kuangalia kama nani EVE-NG au PNet zina support hizi. Kwa utasema IP helper address. Hiyo ndo kwa ajili ya configure. Sasa ngoja niweke command hapa ili unielewe interface VLAN 40.
Niliwaambia IP helper inaweza ikatumika ping helper address. Nikiweka alama ulizo, oh, hii ndo shida ya nani sasa ya packet tracer ime limit. Anyway, tuendelee tu. Haya, VLAN 50, IP helper address, IP helper interface VLAN 50, IP helper address, paste tu ile. Una paste ya destination server, ni ya server, sio ya router, ni ya server. Hapa tumemaliza do write. Nikisema hivi show running section helper address, unaweza ukaona ziko tayari, lakini hii haionyeshi vizuri bado. Section interface. Kuna kazi kweli na packet tracer. Maana mimi naikimbia. Interface ni herufi ndogo. Unaona, unaweza kuona kuna interface sasa ambazo zina IP helper. Angalia hizi za VLAN. Sasa unaweza ukafilter zaidi. Sasa sijui kama packet tracer inakubali, lakini let's try. Ukafilter zaidi ukaandika VLAN. Yeah, imekubali. So itafilter, itakuwekea VLAN hapo. Kwa unaona kila VLAN tumeweka IP helper address tayari. So for now we expect to get what? To get what? To get DHCP. Sasa kabla sijaanza ku request DHCP, nataka ni configure backup yake pia ili tuwe na active listening. Si ndio? Kwa tutasema net group 1 enable net group 1 configure terminal interface VLAN 10 IP helper. Sasa kwa vile tumeshaijua, ni mara ya kwanza nilikuwa naiandika ili wote tuikariri. Mimi naomba tunifanye hivi. Kwa naandika mara nyingi nyingi wote tu configure tuikariri. The IP specified is for DHCP server, not router or layer 3 switch IP. Kumbuka hiyo kitu. Yaani nimeandika hivyo ili tuelewe kabisa. Kwa ni VLAN 10, itakuwa VLAN 20, itafuata VLAN 30. Maana kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia leo ameshaanza automation, well and good. Automation and program huko mimi hata sijawahi kupita. Hongera yako sana. Ukiweza hii hata hizo configuration hazikupi headache. Kwa hiyo utaika next, exit, do write. Utasave, maisha yataendelea. So una copy hizi zote. Hizi command zilizofanyika kwa switch 1 na switch 2, so no difference. Na paste hapo tayari. Nikisema do show running section interface VLAN, unaweza ukaona tayari tunazo hizi VLAN 10, sijui VLAN ngapi.
Engineer.
Naam.
Samahani, nina swali hapo.
Ndio, karibu kaka.
Ndio, najiuliza ni wakati upi tunakuwa tunatumia IP helper kwa sababu DHCP inatoka moja kwa moja kama ni kwenye router, kama inaweza ikafika kwenye hizi switch za nini distribution au ikiwa inapita kwenye layer 3 ndo tunatumia IP helper.
Na Najibu hilo swali, lakini naomba niulize swali kwanza ili nijue naanzia wapi. Ulikuwa wapi mwanzoni hapa?
Mwanzoni sikuwepo, nimejoin muda sio mrefu.
Okay. Nilitoa concept kwa nini? Na rudia tu kwa faida ya wote, no problem, actually no problem. Nilisema hivi, IP helper hatuweki kwenye router. Unapoambiwa hivi, ile swali lilisema hivi na ile ilikuwa dedicated kabisa kwenye swali hapa hivi. Umesoma hii hapa, all device in the network are expected to obtain IP address dynamically from the dedicated DHCP server. Ukishaambiwa dedicated DHCP server, maana yake hiyo ni specific kwa DHCP peke yake. Hatutegemei tuone inafanya access list, hatutegemei tuone inafanya NAT translation, hatutegemei tuone inafanya packet forwarding, hatutegemei tuone inafanya frame forwarding. Nikisema frame forwarding ni layer 2, packet forwarding ni layer 3 IP. Sasa kwenye network ukishaambiwa hivyo, maana yake unatumia IP helper command, relay agent. Nikawaambia wenzako waliowahi kwamba sasa hivi nitachora roughly. Ukiwa na switch na nani yako hapa, alafu ukawa na switch hapa, alafu ukawa na kompyuta yako hapa, sawa eh? PC, ukawa kuna switch nyingine let's say, alafu ukawa una server yako hapa. Hiyo server, dedicated server, inaweza ikawa ni server, Windows server. Kumbuka Windows server unaweza ukaenable DHCP features kule, au Linux server. Nikamwambia kabisa watu wanakimbia Linux server wengi. Mwanzoni niliongea hichi kitu. Kwa hiyo hii sio vizuri. Hii switch inakuwa na process, labda router ina process sijui packet. Kwa hiyo ukiwa na IP helper ni kama unaisaidia tu isifanye DHCP pia. Na hii switch layer 3 au layer 2, hata layer 2 unaweza kuweka DHCP, sijui kama mnafahamu hilo. Ile layer 2, layer 3 hapa tumefanya VLAN huku ndio. Hatutaki zenyewe pia ziwe sababu. Kwa sababu swali letu limesha tu direct linataka IP helper. So kinachotokea ni nini? Inataka relay agent. Yaani ukishaambiwa dedicated server, maana yake ni relay agent, DHCP relay agent. Sasa unafanyeje? Ukiwa kwenye user hapa PC1, sawa? Yeye atatuma request kwenye, oh, mbona inakataa kusoma? Shida nini? Mbona ikala inakataa? Kuna nini shida? Acha basi. Hey, my lord. I wonder. Screen yangu imefanyaje? Hey. Acha basi. Anyway, no problem. We continue with this lady. Naona imenigomea. Anyway, so PC1 akiwa anatuma request hapa, kama hujaconfigure sasa, kama haujamfanya huyu kuwa server, manake zitafeli. Nikasema ile inatumia dora, tuishike. Hii D hapa ni for discover, hii hapa O for offer, ER hapa for request na A hapa for acknowledge. Hii hapa inakuwa ni broadcast kwa wote, hii hapa ni unicast, hii hapa ni off, ni request broadcast. Sasa hii request inakuwaje? Kwa mfano kama pale tuna switch mbili, zile switch mbili zote zitatoa request kwamba mimi naweza nikakupa, mimi naweza nikakupa, lakini mmoja ndo atakayechaguliwa. Alafu huyo hapa anaitwa acknowledge. Kwa unapotuma request zinakuja hizi. Sasa hii DHCP ikipokea request haina service kwa sababu umeambiwa uwe na dedicated server huku. Kwa hiyo unafanyeje? Unakuwa hapa kwenye ile interface ambayo inaenda kwa user, au kama ni VLAN, kama ni hapa, kwa sababu ni VLAN, sio interfaces, ni VLAN, si ndio? Kwa hiyo unaingia kwenye VLAN husika, inaenda kwa user husika, kama ni .10 dot ngapi. Tayari tulisha set DHCP kwenye hii server hapa. Ukija hapa kwenye service utapitia hapa mwanzo, kama ukuwepo mwanzoni kabisa, utapitia hapa mwanzo. Unaona hizi DHCP tumeshaziset zote hizi. Unaona kaka eh? Tumeshaziset hizi hapa zote. Kwa hiyo tayari DHCP na ufahamu tumeziset, lakini tume open hapa kwamba DHCP service ifanye kazi, na huyu tumempa IP static hii hapa kwenye interface hii hapa, ndio maana tunaitumia hii DHCP helper hii hapa. Kwa nini tumeipa static? Alisema kwenye question zetu kwamba the device in the server room are to be allocated IP statically, lazima. Nakumbuka kwamba hapa juu amesema hivi, you must have a dedicated server. Ehe, DHCP server. Server room, server DHCP server inatakiwa kukaa wapi?
Kukaa server room. Server room tuna assign nini? IP statically. Ndio maana tumeassign kule statically, sio DHCP. So ukishatengeneza hivyo unatakiwa kujua kwamba ili huyu user sasa aliyoko hapa, I don't know why, let me close this first. Nijue shida nini kwa kweli. Nashangaa. Ili user aliyoko kwenye upande wa A, hii switch kwenda kwenye server, hii hapa ni user, ili aweze kuaccess huku. Kwa hiyo utaingia kwenye interface hapa, ndo utaconfigure IP helper, na IP helper inakuwa ni destination ya huyu, sio ya huyu au ya huyu. Kwa hiyo tuna configure wakati gani DHCP helper? Ni pale ambapo tunakuwa tuna dedicated server kwa ajili ya IP DHCP. Nadhani nimejibu swali kwa namna hiyo, ila nimerudi tu ili kukupa concept. Kaka pamoja? Hello? Hello? Oh. Nipo au sipo? Hello?
Upo, upo.
Yeye ndo kapotea? Naomba muitikie kwa sababu mimi sioni screen. Sirudi huku, yani naona mtu ameweka nani. Nikirudi huku ndo naona, lakini nikiwa hapa hivi sioni mtu nani yupo nani hayupo. Na nakwepa hii kuepuka hii kuonyesha onyesha screen. Baadaye mwisho wa siku unaweza kaa iko online, kwa hiyo inaweza kaa nani good not good nini. Kama tumeelewana kaka hapo ulipo, very good. Kama mtu hajaelewa, better ukaanza pale mwanzo. Tulianza kuelezea concept hiyo kwanza, tulianza kufanya. So huku tulishaweka mpunga. Kwa hiyo tuje kurudi kwa yule jamaa yetu aliyefeli muda ule, ni huyu sijui ni huyu. So huyu amekaa hivi. Huyu hapa. Sasa hivi tu renew. Tukawa tuna renew, nataka ni enable kitu hapa. Utanisamee bure. Okay, enable tu just in case. Debug. Debug. Hivi huku kunakuwa na ngapi? IP, ICMP, DHCP hamna. IP packet. Hapa ni packet tu. Hapa hamna specific DHCP. Broadcast multicast. Ishaanza kutuma huko request. Yaani tayari, yani kitendo tu cha kuenable kuna mtu ashaanza kutuma request huko. Sijui nani. Kuna mtu kashaanza kutuma request. Ukituma request kama umeenable DHCP, debug messages utaziona huku. Sasa debug messages, these are very useful for analysis and checking. Unaona inatuma sijui broadcast inafanya nini, inatuma nini, inaenda broadcast, send broadcast message. Hii so multicast ni broadcast by the way. Sijui multicast broadcast kwa hizo communication. Lakini ukicheki sasa hivi nataka muone kitu tayari tuna IP address. Umeona eh? Tofauti na mwanzoni. So mnaweza mkaelewa concept. Remember tuja set DNS server. So imetuma request huko, imekuja imemleta huko. Kwa hiyo hizi message ni disable kwa sababu zitafanya switch iwe nani? Undebug all. Undebug all. Undebug all. Ni shughuli kuzizima zikishaanza kujituma kama haujaweka specific kama ni DHCP. Maanake ukisema packet all packet. So hii ilikuwa tu ni analysis ndogo kukuonyesha inavyotuma hizi request. Unaona huyu ni gateway, huyu ni huyu wa huyu anatuma multicast kwenda kwa huyu, kama wanasomana vile, anakuja huku anaenda wapi. Tunaweza tukaja tena tukazi enable for a little hii hapa, alafu tuje kumfanya huyu hapa naye apate IP. Kwa sasa hivi nikija hapa tu anapata very fast ndugu yangu. Yaani anapata very fast. Nikiweka tu hapa haiji tena pipa. Sasa hivi kwa sababu tumesha configure hiyo helper inatuma tu request. Umeona eh? Ngoja tuone kama ashapata, nistopishe hizi packet. Ashapata. So niseme hivi and debug all. Haya, ukisha debug all unaweza ukaanza kuangalia hizi message, utaona kabisa inatuma huko, sijui inatuma nini, inatuma nini mpaka hii ni router information base.
Kuna huyu mtu huko amekuja akawasiliana na huyu baada ya kupata IP, akaona usinichezee, ngoja niwasiliane na wewe. So there are a lot of message here, lakini ni vizuri kwamba ukiwa unafanya debug, eza ukitaka kuiona vizuri tumia PNetLab au EVE-NG. Niwaambie tu PNetLab ni kama EVE-NG, installation are the same, na ukiwa una install tena ile ni free na ni lightweight kwa wale kompyuta zao ambazo hazina uwezo sana, ile ni lightweight kidogo. Ile ina limitation, utaenda mpaka level ya CCNP only, huwezi ukaenda CCNE kama unataka kufika CCNE. Kwa hiyo ni level mpaka CCNP. So una download kwenye website yao, ni free, tofauti na Eve NG na limitation, unatakiwa uilipie, na uwezo uka start node ukaweka uka connect interface wakati node ime start, unatakiwa uizime kwanza uconnect. Ila ile ni online, ni free, very good, and I will show you later, I mean tomorrow. So this is how we configure DHCP helper. Watu wote watapata DHCP, watu wote sasa wanafurahia maisha haya. Sasa tuping, tuweke moja hapa DHCP tuping. Sasa ili kuping vizuri twende zetu kwa IT. IT ndo IT mwenyewe. Tuping kwenda Google, kumbuka tuliconfigure Google pale. Kwa hiyo tuna ping kwenda Google, ita fail ili tufanye routing, tuamke. Ping 8.8.8.8 ambao tuliweka kama Google destination unreachable. Sasa unaweza ukadebug vizuri, ukaja hapa kwenye hii server ya hizi debug naziweka hapa tu, ni vizuri mtu akazijua taratibu taratibu. Debug IP ICMP, only ICMP. ICMP itakuwa chache, hazitakuwa nyingi, maana yake mpaka zitokee ndio zitafanya zitatokea. Tuone na ping hapo, umeona eh? Destination host unreachable. Ukiona hii message kwenye destination host unreachable kwenye network, unatakiwa kujua kwamba there is no route to destination. That is the answer. Tumeelewana eh? Yaani ukaamua kufanya IP debug, umeamua ku open ICMP uanze ku debug, ukaona hii message, that means there is no route. There is no route. Na hata tukisema hapa show IP route, kweli hatuna route, zote ni direct connected. So here we come now, the other question, eh? OSPF. SSH hatujafanya, configure port security for finance and account department hatujafanya. Hey, kumbe ni kirefu eh. NAT hatujafanya. Sasa kwenye hii packet tracer, as long ni packet tracer, nikifanya hata basipo NAT nitaweza kwenda kwenye ile service provider wetu wale tuliowaweka. Lakini as from after tomorrow, baada ya kuweka ile wireless LAN, I mean Friday, Wednesday, itabidi tufanye hivi vitu, au for good practice tunaweza nikafanya tu OSPF nikashare hii configuration watu mfanye, alafu tukikutana we test, mtu anashare kwake pale, ananitumia, naifungua, tunaanza kuipitia, kama ina work well and good, kama i work tuna troubleshoot. Nadhani hiyo itakuwa nzuri ili watu tujikumbushe hivi tulishavipitia hivi. Kwa hiyo it will be good, lakini tutadiscuss pia, sio mbaya. So OSPF as the protocol to advertise route for both router and multi-layer switch for both on the routers. Sasa the haiko clear kwamba kwenye router zipi, lakini hizi ni internet service provider. Huyu internet service provider tutampa default IP kwenda kwa hawa nini? Kwa hawa routers, alafu tumgeuze kwa ISP sasa. Kwa hiyo nitabonyeza hapa, hiyo ndo nitaanza naye. Namfanya kuwa na default IP. Nitaanza naye kwa kusema hivi, enable show IP interface brief. Sasa exclude kama kawaida yetu, exclude unassigned. Ukiangalia hapa zero ni hii hapa, hii hapa ni kwa hiyo inayofuata tu ni ya mwenzake, si ndio? Kwa hiyo utakuwa na router mbili, utakuwa na router mbili. Sasa ile mbili, ile ya pili inakuwa ni backup. Angalia hii link ya kwanza, hii link ya kwanza ni active. Unaweza ukaamua huyu internet service provider wa kwanza, hii ikawa ni active ya kwanza, hii ya pili inakuwa ni backup. Backup, ili kufanya backup tunabadilisha distance kwenye default route, tutaona hapo. Na huyu hivyo hivyo utafanya huyu wa kwanza, huyu atakuwa backup. Kwa hiyo hapa nitasema hivi IP route 0.0.0.0 0.0.0.0. Hii tutakuja kuitest very good.
Kwa kila kuipitia kila scenario kuona imefanyaje kazi. Ngoja niache space hapa ili muone clear. IP route 0.0.0.0 0 0.0.0.0. Ukiweka underscore hapa utaona inatuambia tuweke destination IP. Destination IP ni ule wa huyu ambaye atakuwa mbili. Utampaste hapo, utaweka mbili. Sasa ukiweka alama ya ulizo inakuonyesha distance metric for this route. Ukishaweka tu metric for this route, ndo pale sasa router inaambiwa iende kwenye routing table or not. Ukiweka mfano, usipoweka by default ni moja, usipoweka inakuwa moja, ukiweka haitakuwa active hadi ule active afeli. Mfano nikiweka hapa tayari nimeshaweka route. Kwa hiyo nikisema do show IP route nitaona static yetu hii hapa, na ukiona hapa katikati metric yake ni moja, lakini nataka kuipeleka kwenye ule mguu wa pili, kwa sababu miguu iko miwili ambao ni doti sita hapa hivi, doti sita, doti sita, doti tano, maana yake ule next ni doti sita. Hapa natakiwa kuweka distance sasa, naweka labda 5. Hata ukiweka tu 5 imebadilika, unaweka tu 5, usiandike neno distance. Ukienter ukasema do show IP route, ngoja niandike kabisa static ili tu filter vizuri. Utaona ni moja tu ile yenye metric ya moja, ila ukasema do show IP route, do show IP route static, do show running, I mean do show running route, utaona do show running include section route, utaona zote mbili. Kwa hiyo kwenye route, kwenye configuration ziko mbili, lakini kwenye table iko moja. Kumbuka, the lower the metric the higher chance of be truthful to be selected. The metric, kumbuka hapa ni administrative distance. Administrative distance is the trustworthiness of the routing to the same destination, yani the same route to the same route zinapotumika, the same route to the same destination. Kwa unakuta ni static route zote tumeweka default, sawa. Kwa hiyo ni destination default, sawa, inapita miguu miwili tofauti, lakini hii inakuwa kama backup. Kwa hiyo hii ikianguka tu, let me show you guys. Nikisema tu no route hapa, nikisema tu no route, inayoamka hapa ni hii hapa, inayoamka ni ile ya chini yake. Ngoja tuone. Na icopy, nafanya hivi tuelewane. Do show IP route static, utaona ni moja. Nasema na ipaste hapa sasa, nasema no do right. Yaani nikisema tu hivyo afu nikaja nikarudia kushow ile command, utaona imekuja kuamka ile yenye sita. Nadhani mmeelewa concept hapa. Kuna mtu mwenye swali hapa? Inabidi niulize kwanza. Hiyo inaitwa backup, standby and active. Ukiangalia huku sasa kuna miguu miwili kwenda kwa internet service provider. Kwa hiyo kuna huyu na huyu. Kwa hiyo ikianguka huyu anainuka kutoka kwa service provider kuja kwetu. Huyu akiamka anakuja, hata kwetu tufanye hivyo hivyo. Huyu akiamka huyu anakuja. Umeona eh? Kwa hiyo unakuta kwamba hii ikiamka huyu atapitia huku ataenda kwa user. Hii ikianguka huyu atapita hivi ataenda kwa user. Atapita hivi atakuja hivi au hivi ataenda kwa user. So kama hamna swali nimrudishe ili tuwe na zote mbili. Hii ilikuwa testing ya understanding. So test ya kumtoa. Nikimtoa tu anarudi ndugu yangu. Do show IP route. Unaweza ukaona amerudi vizuri tu. So let us do right. Tuende kwa mwingine first. Huyu hapa tulimping tu. Tuliping tu lakini hatukutrace route. Unaweza uka trace route kuona unaishia wapi. Trace route kwenye kompyuta tunaandika trace route hivyo. Lakini kwenye router unaandika neno kabisa trace routing. Kwa unaweza ukaona inafika hapa kwenye IP yake ya gateway. Sasa angalia imepita kwenye mguu namba 2, nitakuja kuelezea baadaye hii wakati tunafanya testing ya mwisho. Kwa maana yake imepita kwenye hii switch ya juu. Hii hapa. Umeona eh? Imekuja time tulivu, ilivyofika tu hapa. Hapa ikagundua kwamba hamna route to destination. So ndio maana itazurura tu hapa, haitaenda popote. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Tunamuinua tena yule mwingine, tunakimbizana na muda.
Kwa sababu tumeshaelewa namna ya kufanya, mimi namuinua mwingine faster tu. Naweza nikasema hivi, mimi nasema tu enable config terminal show I, do show IP, do show IP route, do show IP route. Utasema IP route, hamna hapo route. Do show kwanza interface, do show IP interface brief. Kumbuka ku exclude ili isikuletee hizi njanja nyingi, exclude unassigned. So nitasema IP route 0.0.0.0 0.0.0.0 192.168. Oh, no, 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 no. Ni hii hapa. Itakuwa ni 10 na 14. Kwa hiyo 14 ndo atakuwa backup. Itakuwa 10 afu atafuata 14, ila huyu 14 atakuwa na 5. Kwa ni backup, do write. Tumemaliza upande wa internet service provider. Sasa kwa sababu tumemaliza, nataka nimuondoe sasa kutoka kwenye router kwenda kwenye internet service provider. Una right click, unabonyeza hichi kiduara hapa kama kidunia. Ukibonyeza tu hivi anakuwa internet. Sawa? Una right click, unakabonyeza kaka dunia, inakuwa internet. Haiwi tena router. Kwa inakuwa kama internet. Internet service provider. Kwenye cluster unaweza ukarename sasa, ukaandika ISP SP2. Ine cluster SP1 sio kajificha hapa, anyway, no problem. We don't care about that. Okay. Sasa kwenye hizi router za hapa katikati kuna utofauti. Hizi zinazokuja kwa internet service provider tutafanya kama static, lakini hizi zinazoenda kwa hawa switch tutafanya OSPF. Na kwa sababu haja specify OSPF yupi, tunakuwa OSPF backup 1, nani area 0 only. Only area 0. Na kama ni area 0 it's very easy. Kuna interface OSPF na kuna nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukatumia hii interface ya OSPF tukaamka very fast. But no need kwa sababu kuna kitu cha default route. Nani static na default route originate. Haya, kwa nakuja hapa naingia hapa kwenye command line nasema net group 1.
Engineer, sauti yako inakuruza, ni mimi tu.
Hello. So utasema net group 1, net group 1.
Sauti iko vizuri.
Iko vizuri? Hello.
Hatukusikii sauti na kuaruza, hatukusikii.
Hapo. Hello? Hapo mnanisikia?
Eh, hapo nakusikia.
Okay, asante. Nadhani EPC nilikuwa sijastopisha kumbe. Okay. So net group 1 he caps lock, enable net group 1, config terminal, do show IP interface brief. Naomba niende fast and exclude unassigned. So hizi hapa ndo tutakuwa na static. Kwa hiyo ya kwanza atakuwa ni ile dot moja atakuwa ni active, huyo atakuwa ni backup. Kwa utasema IP route 0.0.0.0 0.0.0.0, utamweka huyu dot 1, utamweka dot 11 as a backup, utasema do write.
Do write. Tumemaliza. Sasa kwenye hii OSPF lazima uangalie huku hawa ni slash ngapi. Kwa hiyo unaweza ukasema show running section interface 0/0 section interface do show running. So angalia hizi interface hapa, uliweka slash 52, si ndio hivyo? Lakini za huku juu pia uliweka slash 52. Kwa hiyo unaweza ukasema hivi IP route OSPF, so IP route kwenye OSPF ni router OSPF 10. Let's use 10 for both. 10 utasema network, utaandika ile network yako. Sasa network yako inaendana kabisa na interface hii. Wewe weka hata hivi tu, haina shida. Copy hivyo hivyo, weka hapo. I mean, so huyo huyo hapa. Kuna huyu na huyu. Kwa uta paste pale, utasema 0.0.0.3. Kumbuka kwa nini 3? Nimetafuta wildcard mask ya huyu. Nadhani hilo mnalikumbuka. Nitakopi na huyu tena ili kuja kumaliza moja kwa moja. Nitaandika area 0, imemalizika hivyo. Nitaandika network, nitaandika wa pili area 0, imeisha hiyo. Sitaandika sa wildcard 0.0.0.3. Nadhani wildcard mnafahamu tunavyoipata. Do write. Lakini kuna command tutaiongezea IP DHCP nani default information originate. Hii ni kwa ajili ya kudistribute zile static kwenda kwa users huko. Yaani kwa mfano ukiwa kwenye organization, yule router 3, huyu router 3, huyu distribution hafahamu route kwenda kwenye internet. Kwa yule aliyoconnectiwa kwenye internet anatakiwa kuredistribute zile static route. Let me show you something. Utaiona baadaye. Very good interesting issue. Kwa utasema default information originate. Default information originate. Ukimaliza tu hivyo umemaliza. Utaenda mwingine, bado ina trace route ina fail tu. Utaenda mwingine hapa, utafanya hivyo hivyo. Net group 1 enable net group 1 config terminal do show IP interface brief exclude unassigned. Then utasema IP route kwa ajili ya kuweka static. Huyo wa kwanza ndo anakuwa primary kama gateway. Kwa hapa ni tunaweka default yetu ya 0.0.0.0. Then next hop tumeweka hiyo hiyo hapa, ilikuwa inatakiwa sasa kuwa 5. Alafu tunamchukua huyu mwingine wa 15 ndo anaenda kuwa gateway. Tuna do write, tumemaliza 15. Hii tuliweka 14. Na mahali tumeshafanya mistake hapa. Hapa. 14 tuliweka. Hii ilikuwa 13 sio 15 sasa. Kumbe huku ndo tumefanya mistake hapa. Kwa hiyo tutakiwa kusema no. Kwanza tumefanya mistake mbili yani. Hapa ni no kwa sababu tumemwacha pia na default setting. Hii hapa ni 13 ambako hapa mbele yake tutaweka 5, then do write. Kwa hiyo tayari tumemaliza default route. Alafu tutasema IP route nani route OSPF 10. Not necessary zifanane hizo 10, but good to match them kwa sababu ziko kwenye network, local network yako hapo. Alafu tutasema network Ukiwa na VRF utafanya tofauti. Tutakuja tusiyazungumze hayo, tutachanganya. Kwa hiyo nitaweka hii, nikiweka tu hii inaamka. Ah, no, haiamki. Haiamki. 0.0.0.3 area 0, nasema network, tumeweka ule mwenzake 0.0.0.3 area 0, then tutaweka default information originate, do write, exit, do write. Tumemaliza hizi za hapa kati, so tunaenda kumalizia kwenye switch to test reachability, tupumzike. So kwenye switch unaenda configure tu OSPF, uconfigure static. Static italetwa by default, na ikiletwa utaona kuna OSPF under static ya OSPF iko hivi, kwa sababu tumesha configure kwenye default route kule, default gateway ambazo zinatupeleka kwenye internet zimeunganika na ASP. Routing yako kwenye distribution switches itakuwa ni hivi: OSPF O star E2, maana yake ni default route hii. Utaiona nimesema hivyo kwa sababu itakuja baada tu ya kuensure hizi command. So nikija hapa natakiwa ku stop kwanza hizo kinachofanya hapo, net group 1 enable. Nataka ni disable yafuatayo: net group 1 kwanza na disable config terminal, no, undebug inafanyika kwenye hapa undebug all na disable all, afu na disable hizi message ndogo ndogo config na no logging console. Hizi console message hizi zinazotupa notification huku ili kuzuia zile traffic za OSPF. Kwa nitasema do show IP interface brief, afu nitasema exclude unassigned. Hizi zote inabidi tuziweke. Sasa ili kuziweka vizuri, mimi na copy tu hapa, tusiteseke yani. Tuta copy hizi naziweka hapa. Huku mwanzoni nafuta, naandika neno network. Huku nako nafuta, naandika subnet zao moja moja moja, lakini alafu hapa nitaandika IP OS, nani route OSPF 10 hivyo. Hapa hii ilikuwa na slash slash tatu, kwa hiyo itakuwa ni .0.0.0.3 area 0 area 0 mwenzake tena. Nimefanya hivi kurahisisha kucopy na kupaste kwa muda kidogo. Alafu huyu hawa wengine wote watakuwa ni slash ile 120, ilikuwa ni 100 slash, ilikuwa ni slash 128. Hii hapa 128. Kwa hiyo ukitoa subnet mask yake wildcard itakuwa 0.0.0.127. Kwa hiyo kwa sababu wote wamefanana, mimi naweka cursor hapa, nabonyeza control alt, control shift, nabonyeza nani alt shift, nabonyeza hadi mwisho, naandika 0.0.0.128, 127 sasa area 0. Nimemaliza hivyo. Yaani ndio imeisha hiyo. Ila kumbuka kwenye VLAN 100 hatutaki kuassign. So hii VLAN 100 itoe hii. Ya mwisho ndo VLAN 100. Hii hapa. Hatu assign, kwa naitoa. Kwa na copy hii kuanzia hapa mpaka juu, nikipaste tu nimemaliza. Nikipaste tu hivi zimeisha. Oh oh. Nikipaste tu zimeisha. Mbona inaning'ang'ania? Nikipaste tu zimeisha. Huko hamna haja ya kusema sijui redistribute static. No, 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 no. Ukisema tu do show IP route kama topology tayari na kitu bado hakijakamilika. Kama imeshakamilika, let's wait. Let's wait, let's wait. Lakini command ndo hiyo.
Tutarudi sasa kwenye ile switch nyingine. Let's check something here. Hii ilikuwa ni VLAN, hii ilikuwa ni interface, ni interface .3.3. Okay. Yeah, tayari. Sasa imekamilika, lakini nataka ni exclude hapa niandike OSPF only. Unaweza ukaona kitu hapa, naomba muangalie vizuri wa ndugu zangu. Muone hivi vile hapa. Hizi ndo zile static. Zile static zile. Na ukiona zimesoma vizuri tu static mbili. Umeona? Kwa backup na mwenzake. Umeona? Hizi ndo zile static tulizoconfigure kule. Ndio maana nilisema static itakaa hivi. Is for default route. Kwa hatuweki default route. So kwa sababu ilikuwa ni distribution switch 1, nataka ni copy hii naziacha hivi nikisha na nyinyi muelewe. Kwa maana napenda hii tool. Mimi natumiaga sana hii notepad ili nipunguze speed ya kuconfigure, kwa sababu wote tunauelewa OSPF, it will be easy. Kama mtu hana atauliza tu swali. Nitaandika hapa net group 1 enable net group 1 config terminal show IP interface brief show IP show, do show IP interface brief. Ah, nimesahau kuandika neno exclude. Unaona usipoandika exclude ngoma yake inapokuwa nzito eh. Sasa kwenye switch kwa sababu ma interface ni mengi kinoma. Exclude unassigned. So nitakopi tena hizi, yani ndo rahisi ya kwenda kutumia hii tool ya nani. Hata wewe kama ni programmer, kama unapenda kufanya batch of kutengeneza batch command unatengenezea hivi. Mimi nitakopi hizi sasa hivi. Ile si nimekopi nikaweka hapa chini, nabadilisha naweka tu hapa. Angalia uzuri wake. Mimi nitakachokifanya na copy tu hapa mpaka hapa. Kwa sababu ya mwisho peke yake ndo haiko kwenye routing. Na sijaifanya hii routing kwa sababu iko kwenye server. Japokuwa sasa ni vizuri pia ukaiweka kwa sababu ni vizuri ukaiweka kwa sababu hata server yenyewe inaweza ikahitaji kwenda kwenye DHCP. Si ndio? Kama huja configure hii network, maana yake ukiwa na Windows Server hataweza kufanya resolution kwa sababu Windows Server yeye ndo ataact kama DNS server, lakini atafanya resolution na Google. Kwa better tuweke, hata mwanzoni itakiwa tuache vile vile, but no problem. Your assignment for adding. Sasa nikiadd hapa mwisho itagoma. Kwa hiyo nitakopi kwanza hii. Itagoma kwa sababu idadi ya command zinatofautiana, yaani idadi ya hapa chini na hapa, ya hapa na hapa ni tofauti. So nakuja hapa na mark na replace. Yaani nikifanya tu hivi nime replace tayari. Nitaongezea tu hiyo command moja hapo ya huyu. Nasema network and paste. Hivi vingine vyote vinafanana by the way. Nitaamka. Kwa hiyo hapa nimeshaamka na switch 2. Tumemaliza kazi ya OSPF. Tutaipa muda yenyewe. Oh, nimesahau kuzima zile logs. K, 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 K. Ngoja tuone kama zitakuja. Umeona hizi logs zinakuja? Nilikuwa sizitaki hizi logs. Zinaonyesha zile processes za OSPF, zinachukua muda. Zinatusababisha tunakuwa unstable. Kwa hiyo unaweza ukasema tu config terminal no logging console. Ukimaliza hivyo umezizuia. Kwa hiyo inaonyesha zile stage. Inaonyesha zile stage. Wakati inaonyesha hizo stage, na mimi niende pale nikamalizia yule mwingine ambaye tuli miss out sasa. Huyo hapa kwenye ile router 1, ili na yeye mwenyewe pia awe yani vifanane. Router OSPF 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 10. Kiweka hapo hivyo, utasema do write kusave. Kumbuka na huyu mwingine pia kumsave, do write. Ndugu zangu, hapa route imeisha. Ukija huku kwenye gateway, anaijua network yako yote. Ukisema do show IP route, tufanye tu OSPF, anajua yote. Kwa sasa hivi hata ukiping, sasa hivi kiping inaenda vizuri tu. So hautaki kuweka nani? Hautaki kuweka pipe, unaandika tu OSPF. Umeona?
Sasa hivi network yetu zote zimeshakuja huku. Ndio uzuri wa update ya dynamic routing. So ukija kwenye yule jamaa yetu ambaye ana trace route afiki, sasa hivi akitrace route tuone anaishia wapi. Acha basi, mbona inachukua muda sana na wakati tumeshamaliza. Sasa hivi imetoka. Umeona imeenda kwenye next hop, sasa hivi imefika vizuri tu. So sasa hivi hata tukiping wazungu hao. Any question? Any question? Sasa network ikiwa hivi unajisikia raha. Any question? If no question, thank you. I'll share this with you guys. Thank you for your time. Thank you for kuvumilia kuindue hivyo hivyo. So nitashare document leo, but everyone shall try this. I will discuss, but everyone shall try this. Very good for your understanding. Ukitry mwenyewe itakuweka kwenye awareness nzuri ya kujua ni wapi ukazie, wapi ukazie. So nitashare hii document hii nani hii configuration zote. Kumbuka kufungua na latest version niliyoituma kwenye group. Usipofungua kiukweli hauamki. Usipofungua na niliyoituma hauamki. Kwa kuanzia 12, kuanzia 13, hii hapa no need for color. Kuanzia 10 na hii no need for color. Kuanzia 14 peke yake. So ni 14, 15, 16, 17 usifanye. Hii tuna test. Oh yo. 17 hii pia usifanye. No need to do. Kwa hiyo utafanya 14, 15 na 16. Tulishavisoma hivyo. Tukikwama tutaambiana. Umeona eh? Configure part to use respective outbound. Sasa hivi inaenda vizuri kwa sababu ya config. Lakini ukiwa na configure part, kumbuka interface zote hizi zitakuwa outbound. Sasa unaweza uka apply hapa au huku mwishoni. Tegemea na unataka wapi. Lakini vizuri NAT ukaifanya kwenye end device inayo connect kwenye internet service provider. So ni vema, yani ndio hivyo inavyotakiwa. Hutakiwi kuifanya kwenye local device. Distribution iko kwenye local bado. So huyu end device huyu ni ambaye ni provider, ni customer edge huyu anapokea kutoka kwa internet service provider na anagawa kwa user wake. Huyu ndo utamconfigure NAT. Kwa utaconfigure NAT hapa. Kumbuka hizi zote zitakuwa ni outbound. Zote zina outbound. Usijichanganye. Hizi zote ni outbound, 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 outbound. Kwenye testing sasa ndo tutaanza kutest scenario. Tutajaribu kukata cable tuone hii inaamka, kukata cable hii inaamka. So for now, thank you for your time. Thank you for being here. Have a good night.